رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Leo tuko katika silsila ya video ambazo zinaendelea katika mawaqi tawasul alijtimaia. Insha Allah tutakuwa tunarusha video zetu. Siku ya leo tutazungumzia mada ambayo inahusiana juu ya dhulma mzia kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Hana sifa ya dhulma kama tunavyoona katika hadithi al-Qudusi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi nimeharamisha dhulma kwangu mimi, ja'altu bainakum muharrama, nikajalia baina yenu au nikaifanya hii dhulma baina yenu iwe ni haramu, wala tadhalamu, basi msidhulumiane. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Yunus aya 44 Allah anasema inna Allah la yudhlimu an-nasa shay'a, haka Mwenyezi Mungu hadhulumu watu chochote. Na katika sura Fussilat aya ya 46 Allah subhanahu wa ta'ala anasema rabbuka bidhallami lilibad, kuwa Mola wako mlezi ni mwenye kudhulumu waja wake. Hapa tukizungumzia dhulma, dhulma ina nyanja nyingi sana. Dhulma katika mada kubwa sana. Kuna dhulma ambayo anafanya mja kwa Mola wake, alafu kuna dhulma ambayo anafanya mja kwa nafsi yake, alafu kuna dhulma ambayo anafanyia kwa nafsi ya mwenzake, alafu kuna dhulma nyingi sana ambazo zinazungumzwa katika Qur'ani, lakini leo tutazungumza dhulma hii ambayo ya kumdhulumu mwenzako au ndugu yako wa Kiislamu au asiyokuwa Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, ittaqi dhulma fa inna dhulma dhulumatu yawm alqiyama, ogopeni kufanya dhulma, hakika dhulma moja tu ndogo tu ni dhulma, ni viza vingi siku ya Kiyama. Yani kutakuwa na kiza chingi utakipata kwa ajili ya dhulma ambayo ulioifanya. Mwanashairi mmoja anasema, la tadhlimanna idha kunta muqtadira, usizulumu hali ya kuwa tayari Allah kishakujalia kuwa na uwezo. Fadhulmu ahyanan yatika binadam, ka dhulma na mwingine au baada ya kufanya dhulma ile hukujia majuto. Tanamu ainaka walmadhlumu muntabihun, jicho lako unalala wewe, wafumba jicho lako kwa kulala. Walmadhlumu muntabihun, lakini ulondhulumu yupo macho halali. Duu ilaika, anakuombea kwa ajili yako, anakuombea ili Allah alipe kutokana na uliofanyia. Wallahi lam tanami, lakini Mwenyezi Mungu hana sifa ya kulala, la taakhudhuhu sinatu wala naum, hana sifa ya kulala wala kusinzia. Allah subhanahu wa ta'ala aitikia dua zake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo ilipokelewa na Bukhari na Muslim, thalathatun la turaddu da'watuhum, watu watatu dua zao hazirejeshwi. Saimu hatta yuftir, anayefunga mpaka atakapofungua funga yake. Imamul adilu, na mwongozi ambaye ni mwadilifu. Wa da'watul madhlum, dua ya mwenye kudhulumiwa. Fa inna Allaha yarfa'uha fawqa al-ghamami, Mwenyezi Mungu huinyanyua dua ile juu ya mawingu. Watuftah laha abwaba samai, na dua ile hufunguliwa milango ya mbingu. Wayaqulu rabb, Mwenyezi Mungu husema izzati, tukufu ni wangu, la ansurannaka walau baada hin, basi nitakunusuru hata kama muda wa baadaye. Kwa maana dua tatu ambazo Mwenyezi Mungu huzikubalia na ambazo hazina pazia dua hizo. Na tukiangalia katika hizi, huyu mwenye kudhulumiwa akinyanyua mkono wake kukuombea, basi inakupata. Amani. Tujitahidi sana katika kujiepusha ya dhulma na tujitahidi sana kuwa adilifu kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tushikamane, tuelewane, tusifanye dhulma, tuwe waadilifu katika mambo yetu tunayofanya, tuwe waadilifu katika kila jambo, ili mradi tupate ridhaa za Allah insha Allah. Kwa hayo machache, tukutana katika mada nyingine katika video ambazo zinazokuja. Billahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.